Habari gani mwana KOTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni D wa KOTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anafahamika kama John Heche, kupitia mtandao wa Twitter ameamua kukosoa CCM kwa kuandika waraka mrefu kwelikweli katika mtandao wa Twitter. Na nukuu kile ambacho ameandika God bless the, ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter. Na nukuu, amejiandalia wapinzani wake ambao ni vibaraka wake, amewapa ufadhili mpaka na magari ya kuzunguka, amewapa na script nini cha kusema kuhusu yeye na serikali yake. What a shame kwenye uongozi wa nchi yetu. Hawa wanaweza kupa uhalali? No legitimacy kwenu. Watanzania hawatakubali kuongozwa na kuongozwa kimabavu. #NoReformNoElection. Mwisho wa kunukuu hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche katika mtandao wa Twitter. Una maoni gani mwana KOTV? Tafadhali shusha maoni yako katika sehemu ya comment section, hapo nitakuja kuyapitia nione una mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche ambaye anasema amejiandalia wapinzani wake ambao ni vibaraka wake, amewapa ufadhili na magari ya kuzunguka. Kwa sasa hivi kitu ambacho kimewashangaza wengi, kama mnafuatilia siasa za Tanzania utagundua kwamba NEC au tume ya uchaguzi imewapa magari wagombea wa vyama vyote kwa ajili ya kuzunguka katika kampeni, kitu ambacho kimewashangaza watu wengi. Lakini hapo hapo John Heche hajaishia hapo, ameandika pia hao wapinzani ambao wamepewa magari ya kuzunguka wameambiwa nini waongee, yani wamepewa script ya nini waongee kuhusu serikali ya CCM, lakini nini wasiongee. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo au ni mawazo ambayo John Heche ameandika katika mtandao wa Twitter. Nataka nisome maoni mawili matatu nione watu wamesema nini kuhusu hichi ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter. Pasi na kupoteza muda, naingia moja kwa moja katika uwanja wa maoni hapa nione watu wana mtazamo gani kwa hichi ambacho ameandika makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Wa kwanza anasema hawa ndio wapinzani wa kweli CCM cha umma cha ubwabwa. Ameonyesha hapo picha ikiwa na watu wachache kweli kweli, anaitwa binti mzuri. Lakini Geoffrey Michael anasema Heche, wananchi wanahitaji mabadiliko ya kweli, sio tena maneno. Huoni jinsi hata kwenye ama mikutano yao hawataki kushiriki sasa hivi, wanasema hawatozi atone tone, wao wanamimina pesa. Tumewashika kweli kweli, msituangushe na nyie. Lakini Martin anasema tokeni hadharani, toweni tamko, atuingie rodi Masaki wajigawe, Masaki wajigawe, au wengine wakalinde mikutanoni, wengine wakapambane na waandamanaji. Hakuna reforms zitafanyika kanisani wala msikitini. Hawa wenzetu washavuka level hizo tofauti na hizo, bora mkae kimya. Lakini God bless Trust nasema Mr. Heche please, kuna kiakili cha maridhiano na R4 baada ya yeye kuchaguliwa. Lakini Nur Del anasema kama chama kikuu cha upinzani acheni matamko, tokeni, andaeni maandamano ya kudai haki. Haki haiombwi, hakuna kufia, hakuna hata tukifa watu 500 ila nchi inakombolewa, historia itakumbuka. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo yametoka katika chapisho la John Heche, na maoni yamekuwa ni mengi kwelikweli kuhusu kile ambacho kinaendelea katika ulimwengu wa siasa. Lakini pia Kiduku anasema ukweli mnapambana sana, shida hamwezi kuikomboa Tanzania, maana Watanzania wenyewe wapo kwenye autopilot mode. Inauma sana, Watanzania wanashinda kwenye umbea na ngono. Lakini Man leo anasema walisahau kuwapa kundi la watu, si wangegawa hao watu wanaokusanya na kuwalipa kujaa kwenye mikutano. Lakini Makiango anasema ndio maana Alimwogopa Lissu maana sio saizi yake, akatafuta wale wajinga wajinga wao kuwa na hoja za maana, wasiokuwa na hoja za maana. Lakini Ibrahim anasema ni aibu kubwa sana kama taifa. Lakini Api Moy anasema kuna namna tufanye. Lakini mtoto wa Mungu anasema nyie mlisusa si nyie si mlisusa, so tulieni, Oktoba tunatiki. Lakini Makio Chaz anasema unaona kabisa amepyaya hata hajui siasa za jukwani, hakuna kitu. Lakini no reform no election anasema fanyeni kitu na nyie juu ya no reform no election iwe action. Lakini Mr Target anasema pesa zenu zinachelewa sana. Lakini Mkakaeni anasema bora hata kuongozwa kimabavu, hii ni kuongozwa kifamilia kabisa. Lakini Msakatonga anasema hashtag no reform no election. Lakini Saidi Jumanne anasema kiongozi hashindwi na malalamiko. Wewe sijui kwa nini hatunasubiri tuone ukizuia uchaguzi. Lakini Jobule anasema mbaya zaidi ni kuwa tunaongozwa na watu uwezo wao mdogo sana, ila muda ni mwalimu, hawatatoboa, hawajui tu. Lakini Dula X anasema hawa wapinzani feki, hawatupi uhalali, hakuna reforms, hakuna no election, no reform no election. Lakini pia Bulicheka anasema no warriors Buda, sisi tutazuia uchaguzi, au sio? Yes, kwa kuandika X na kuona CH hakuna mikutano ya kampeni ya CCM, Chaumma na ACT Wazalendo. Lakini Lea Molel anasema mlijaliwa kipaji cha kuongea. Lakini mzee Nondo anasema hashtag haijapata kutokea, hashtag kura kwa Mama Samia, hashtag haijapata kutokea, hashtag kura kwanza Samia. Lakini Ezra Masaka anasema wewe wanasema ila hatukusikilizi lolote, kauli mbiu yetu ni Oktoba tunatiki. Hayo ni baadhi ya maoni ambayo wametoa katika chapisho la makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye ni John Heche. Na John Heche amezungumzia kuhusu kuwepo na wapinzani ambao ni feki na pia ni vibaraka, lakini pia akasema ufadhili wa magari ambayo wapinzani wamepewa. Lakini kitu cha tatu akazungumzia wapinzani wamepangiwa nini cha kuongea kuhusu uongozi, na mwisho akamalizia kusema kwamba hiyo ni aibu kubwa sana kwa nchi yetu, lakini akasema hakuna uhalali wowote ambao Watanzania watakubaliana na uchaguzi. Hayo ndiyo maoni ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Jina langu ni Wakio TV, karibu tena katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.